Amen. Wako umeshaona mti wa mtende? Umeshaona mti wa mtende? Jamani, mji mtende? Umeshaona? Asante. Huo mti wa mtende inanyauka kipindi cha jua. Huo mti wa mtende inavunjika ovyo ovyo. Kwa nini isivunjike? Yenyewe mizizi yake imekwenda chini. Huwezi kung'oa ile. Ukikata huwezi kung'oa. Kwa nini? Yenyewe mizizi yake inakwenda mbali sana. Alafu ina uvumilivu sana. Hebu fungua kitabu cha Zaburi ya 92. Hii Biblia ni nzuri jamani, lakini hamsomaji nyie, mnaiacha pembeni kabisa. Naona kama Biblia ina maana, lakini kwangu ina maana. 92, angalia mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Umeshaona? Umeshaona? Zaburi 92, 12, 14. Nasema mwenye haki atastawi kama mtende. Hebu sema kama mtende. Atakuwa kama mwerezi wa Lebanon, waliopandwa katika nyumba ya Bwana. Watastawi katika nyumba za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Angalia, watajaa utovu, watakuwa na ubichi. Jamani, maneno yangu haya. Angalia vizuri. Mwenye haki atastawi kama mwerezi, atastawi, angalia, kama mtende. Mtende, sikiliza. Ukikata mtende inachipuka kwa upya, au machipuko yake inakwenda chini kwa chini. Ikija kuibuka inaibuka na ubichi uliokomaa. Na wakati wa jua kali huwa mtende ina ubichi. Nasema watazaa utovu hata wakati wa uzee. Nasema waliopandwa katika nyumba ya Mungu. Kwani nyumba ya Mungu ni ipi? Ni mwili wako. Amen. Sema mwili wangu. Hii ndio nyumba ya nani? Ya Mungu. Sio kasahau kabisa. Nyumba ya Mungu ya kwanza ni hii. Hii tuliyotengeneza ni sehemu ya kutanika tu kumwabudu Mungu. Hai, nyumba ya Mungu ni hapa. Hebu sema ni hapa. Si ndio eh? Ni nyumba ya Mungu. Kupandwa katika nyumba ya Mungu maana yake ndani mwako kumejengwa nguvu ya Mungu na mamlaka ya kimungu. Sasa huyu mtu aliyepandwa katika nyumba ya Mungu huwa ni mvumilivu. Haangalii vurugu ya dunia. Hata kama kuna watu wamenyanyuka juu yake, haogopi. Sababu ndani mwake kuna uzao. Anajua kuna namna ambaye atazaa baadaye. Kwa angalii maneno ya watu yanayozungumzwa. Maneno ya watu wanaozungumza hayaangalii. Kwa nini? Ndani mwake kuna, nasema kuna kitu kinachoitwa uvumilivu. Amen. Amen. Wakati wa jua yenyewe inazaaga. Amen. Nasema watakuwa na utovu, nasema na utovu hata, nasema hata. Nasema hata wakati wa uzee. Uzee maana yake ni kuchoka kiroho. Kwa hata kama magumu yatatokea katika maisha yako, wewe bado una nguvu. Hata kama vita itainuka juu yako, wewe bado una mamlaka. Kwa nini? Tayari ndani mwako wewe ni kama mtende uliopandwa katika nyumba ya Mungu. Ukiwa mahali popote, mamlaka ya Mungu iko juu yako. Kwa hata ibilisi akinyanyuka namna gani, mkono wa Mungu uko juu yako. Sipunga namna hii kama tu pamoja. Sema haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sasa wakati wa uzee maana ni wakati wa kuchoka, wakati wa kuinamishwa. Huyu mtu atastawi tu na atazaa matunda na utovu utakuwepo. Haleluya. Angalia sasa amesema kwamba mwerezi wa Lebanon. Mwerezi wa Lebanon maana yake ukisikia ni mwerezi wa Lebanon ni mierezi ambayo ilikuwa inaenea kipindi cha jua, inaenea.